السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika liqaa ya jana tulisimama aya ya 26, neno lake Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu la ilaha illa hu, Allahu la ilaha illa hu rabbul arshi al-azim. Kisha qala sananzur. Leo ndo tutaanza hapo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qala sananzuru asadaqta am kunta min al-kadhibin. Aya ya 26 au aya ya 25 yalikuwa ni maneno ya Hudhud, yashamalizika. Hudhud ashakuja kwa Suleiman alayhi salam, ashamwelezea sababu ya yeye kukosekana katika majlisi yake na yale aliyoyaona kule Yemen. Sasa Suleiman baada ya kusikiliza maneno ya Hudhud akamwambia, sanandhuru asadaqta am kunta min alkadhibin. Sanandhur, tutatizama. Na an-nadhar huna, kuangalia hapa si kuangalia kwa jicho, tutatizama yani si kutazama kwa macho, lakini makusudio yake ni nini? Sanataamal, tutataamali, wanatahaqqaq, wanatasaffah, tutalifanyia uchunguzi au tutayafanyia uchunguzi haya maneno yako, investigation, tathabbut, haya maneno yako uliyosema. Asadaqta, je ni mkweli? Am kunta min alkadhibin, au wewe ni miongoni mwa wenye kusema urongo. Yani haya maneno yako uliyosema ni kweli, lazima yafanywe uchunguzi, au umetumia mbinu ya urongo ili kuepukana na yale ambayo nimeyashasema mimi nyuma. Alisema nini nyuma? La uadhibannahu adhaban shadidan au la adhbahannahu au la yatiyanni bisultanin mubin. Sasa hapa tunapata faida mbili muhimu sana katika maneno ya Nabii Suleiman alayhi salam, haya aliyosema, sanandhuru asadaqta am kunta min alkadhibin. Faida ya kwanza katika hii aya tunafundishwa sisi juu ya umuhimu wa kufanya tathabbut fil akhbar, atathabutu fil akhbar, katika kuhakikisha maneno unayoletewa. Habari yoyote mtu akikuletea, usiwe mwepesi kuchukua uamuzi. Yataka uhakikishe, je, maneno yale ni kweli ama si kweli. Na haya mara nyingi hutokea, mtu aweza kukuletea habari ya kwamba bwana, mtu fulani amekusema wewe, amekuzungumza, asema wewe ni kadhaa, umfanya kadhaa, wewe ni hivi, na pengine huyo aliyesema ni mtu rafiki yako, ni mtu mahusiana, ni jamaa moja, umeshikana, umependana, lakini kwa kutochukua zile njia mwafaka za kuhakikisha zile habari, ikapelekea utesi mkubwa baina yako wewe na rafiki yako, na pengine hata hayo mambo aliyoletewa si ya ukweli, ni maneno ya urongo, lakini kwa kuwa umefanya haraka kuchukua action, natija yake huwa ni mbaya.
Wala usiseme yule aliyeniletea habari ni mtu mimi namwamini, hawezi kusema urongo. Na hii hutokea sana, mtu anaweza kusadikisha maneno itikalan ala almukhbir, kwa kutegemea yule aliyemletea habari ni mtu pengine amwamini, basi yeye ishatosheka kwamba yule ni mtu namwamini, hawezi kusema urongo. Aweza kusema urongo, au ikiwa si urongo, pengine aweza kuelezea habari kinyume na ilivyo kwa kimakosa. Yeye alifahamu hivi, kumbe habari sivyo zile zilivyo, akakuelezea habari kimakosa. Ala ayati hal, Muislamu anatakiwa katika habari zozote anazoletewa asiwe ni mwepesi kusadikisha, na hii ndiyo kaida ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametufundisha katika Qur'an: ya ayuha alladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, mtu akiwaleteeni habari wafanyeni tabayyun, tathabbut, hakikisha yale maneno ni kweli ama si kweli. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bi'sa matiyatul qaumi za'amu, bi'sa matiyatul qaumi za'amu, bi'sa matiyatul qaumi za'amu, ni jambo baya ya watu ambao wanakuletea habari kwa kuwa wao wamesikia, nimesikia kadhaa, nimesikia mtu fulani bwana afanya kadhaa, nimesikia mtu fulani, umesikia, umesikia, kisha zikikufikia na wewe habari ukazichukulia ni kweli, kumbe ni urongo, kumbe ni urongo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam tukataza katika hadithi, asema Mtume sallam, inna Allaha yarda lakum thalatha, Allah subhanahu wa ta'ala anaridhia mambo matatu sisi tuyafanye. Ya kwanza, an ta'buduhu wala tushriku bihi shay'a, mpaka mwisho akasema wayakrahu lakum thalatha, na kuna mambo matatu Allah yanamchukiza nyinyi mkiyafanya. Kwanza ni qila wa qala, qila wa qala, kumesemwa amesema, yani kumesemwa, wewe wazipokea habari, msikia kumesemwa kadhaa bwana, ukaeneza habari ndani ya mji ukawa dangarau, au fulani amesema, qila wa qala. Kwa sababu haya maneno ya yani rumors inayosambaa sambaa mara nyingi husababisha maafa mabaya. Wa kathratu sual, na mtu kuuliza uliza sana au kuomba omba sana. Kathratu suali inaingia yote mawili, mtu huuliza maswala tu, yeye almuhimu aulize, sio kila swali watakuuliza, sio kwamba wewe kila kitu utakuuliza, wauliza wauliza, bwana watoka wapi wewe, wanitakia nini, natoka wapi, mbona umpita njia hii, mbona umvaa fulana hii, mbona umvaa nguo hii. Yani kuna masala mengine hufai kuuliza, hata masuala ya kielimu kuna mengine hufai kuuliza, kuna masuala mengine hufai kuuliza. Angalia lile swala utakalouliza lina faida ndani yake, ikiwa halina faida la tasal, kwa sababu Mtume sallam amekataza kuuliza maswala ambayo hayana faida ndani yake. Au kathratu sual ni kuombaomba saa yote, wewe saa yote mkono wako hivi waomba watu. Qila wa qala wa kathratu sual wa idha'at almal, na kuharibu mali, kupoteza mali katika mambo yasiokuwa na maana, mambo ya upuzi, pesa nyingi zikatumika kwa mambo ya upuzi, kama tunavyofanya kwenye maharusi yetu, tukafanya mambo ya kipuzi, senti zikaenda tungu nzima za pesa ambazo zile zinaweza kusaidia katika jamii. Kuna watu ni wagonjwa wataka kwenda kusaidiwa, kuna watu maskini katika family hawajiwezi, lakini mtu akaenda akafanya harusi fahari, basi hakuna kitu kingine hata kutafuta fahari, kushindana katika mambo ya upuzi. Mbona watu hawashindani katika mambo ya akhira? Kwa hivyo Muislamu anatakiwa awe na tathabut katika masala. Faida ya pili tunapata katika hii aya ni kwamba fihi dalilun ala wujubi qabuli udhri alghair, ni wajib mtu akubali udhuru Wa mwingine. Mtu amekupa udhuru, bwana, mimi sikufanya kadhaa kwa sababu nilipatikana na kadhaa, sikuweza kuhudhuria kwenye harusi kwa sababu nina mamangu mgonjwa, au nilikuwa nimeshikika na jambo kadhaa, sikuweza kuhudhuria, au mimi nilifanya kosa hili kwa sababu nilitokewa na udhuru ikabidi nifanye hivi. Kwa hivyo ni Muislamu akubali udhuru wa mwenzake, bali ni wajibu, ni wajibu mtu akubali udhuru. Mtu amekupa udhuru kwa kosa lilolifanya, kubali udhuru. Ukikataa udhuru ni dalili ya kuonyesha mtu ni una kibri, kwa sababu mwanadamu hakuna aliyekamilika, kila mtu hukosea. Na ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala yeye hukubali udhuru wa waja wake, kaif Muislamu asikubali udhuru wa Muislamu mwenzake? Kila kitu atakutukulia yeye aweke kwenye roho yake. Hakuna sitaki kukusemehi, sikusemehi, sitaki udhuru mimi, kwani ulipofanya ulikuwa hujui wewe? Na maneno mengi ambayo atayatoa hapo. Ndiyo maana katika sharia mlango wa hudud, hudud ni zile punishment zilizowekwa katika sharia, mambo ya kukatwa mkono, mbomboko. Katika sharia hadi haiwezi kusimamishwa kwa mtu ikiwa kuna shubha ndani, yani ile kesi haiko wazi, kuna utata utata, ile kesi ndani yake kuna utata utata. Mathalan, mtu amepelekwa kwenye mahakama, ameambiwa huyo amefanya tendo la zina, waliyadhu billah, lakini katika kuja na mashahidi amekuja na mashahidi watatu au amekuja na mashahidi wanne, sawa sawa, mashahidi wanne, lakini katika kutoa ushahidi hawa watu wanne, kawaida katika kesi kama hii ya mtu kumsingizia mwenzake tendo chafu, kawaida wakipelekwa kwenye ile majlisul qadha mbele ya hakim mwenye kuhukumu, hawapelekwi pamoja wakatoa ushahidi kwa pamoja. Ataletwa mmoja mmoja, mwingine, wale wengine hawapo na watakaa mbali mbali. Aletwa kwanza, asema wewe uliona nini? Aelezee, niliona kadha kadha kadha. Aje mwingine wa pili, aje watatu, aje wanne. Sasa ikiwa kauli zao hawa wanne zimefanana sawa sawa katika idlau shahada amama alhakim, ndio leo atasimamishwa ushahidi. Lau mmoja tu ataelezea kivingine ushahidi wake, sema mimi wallahi sikutambua vizuri, lakini niliona walikuwa wamekurubiana kurubiana, sijui kama walifanya ama hakufanya, lakini niliona walikuwa pamoja. Ambaye basi hadi haisimamishwi hapo. Watu watatu wakaafikiana sawa sawa, mmoja tu akaleta ushahidi kivingine, kesi inakuwa dismissed, yule hatosimamishiwa hadi mpaka mwelezee yaqin na ushahidi uwe ni sawa sawa, ndani yake hakuna shaka. Ndio wanasema fuqaha katika qaida, tudrau alhududu bishubuhat, tudrau alhududu bishubuhat, hadi zinaondoka hazithibiti kukiwa na kutata shubha kiasi fulani. Kwa hivyo Muislamu atakiwa akubali udhuru wa Muislamu mwenzake. Ndiyo maana imekuja hadithi fi sahihain min hadithi ya Sa'd ibn Ubada. Sa'd ibn Ubada alisikika akisema, Al-Mughira ibn Shu'ba radhiyallahu anhu, siku moja alimsikia Sa'd ibn Ubada akisema, law ra'aytu rajulan ma'a imra'ati, lau mimi nitamkuta mtu amelala na mke wangu. Sahaba Sa'd ibn Ubada anasema lau nitamkuta mtu na mke wangu mimi, la darabtuhu bisayf, nitampiga upanga, sitakuwa nitafute mashahidi wanne, ndoni bwana mshuhudilia. Kweli utakuwa na time ya kutafuta mashahidi hapo? Na Sa'd ibn Ubada alikuwa katika masahaba wenye ghera, alikuwa na ghera ya hali ya juu sana, kiasi cha kwamba alikuwa akioa mke, Sa'd ibn Ubada akioa mke akimwacha, akimpa talaka, pia hataki mtu amuoe, yeye tayari ashamtaliki na talaka ya eda ashamaliza eda, lakini kwa kuwa aliwahi kumuoa, ile ghera yake ilikuwa hataki mtu amuoe.
Tena akikasirika sana, na si mke wake. Sasa anasema yani mtu amuone mke wake anafanya tendo hilo ende akatafuta mashahidi. Kimuona mtu mimi la darabtuhu bisayfi, nitampiga upanga, ghaira musfahin, sitompiga kwa huko nyuma huko kwenye maungo, tampiga kule kwenye makali, tamkata, yani nimuue, sina masala kumsemehi. Masahaba wakawa washangazwa sana na maneno ya Saad haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipomfikia haya maneno, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, ataajabuna min ghirati Saad, nyinyi hivi mwashangazwa na ghera ya Saad? Fa inni aghyaru min Saad, mimi nina ghera kumshinda Saad. Mtume sallallahu alaihi wasallam kana aghyar min Saad, na hakuna mwenye ghera zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema mimi nina ghera kushinda Saad. Wallahu aghyaru minni, na Allah ana ghera zaidi kuniliko mimi. Mtume alayhi salatu wassalam anasema liajli dhalika, kwa ajili ya ghera ya Allah, harrama alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan, ameharamisha machafu yaliyofichamana na machafu ya dhahiri, yani machafu ya siri na machafu ya dhahiri. Allah ametuharamishia kila chafu. Inna Allaha ya'muru bil'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Kwa nini Allah amekataza fahsha na munkar na baghi? Kwa sababu ni ghera. Ghera ya Allah inakuja pindi anapomwona mja anavuka mipaka yake, mtu ameingia kwenye haramu. Allah huwa na ghera sana kumwona Muislamu amekwenda kuyafanya ya haramu. Aghyar, na ghera yake ndiyo maana akaharamisha machafu. Allah ameharamisha kila chafu kwa sababu ni ghera yake. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walaysa ahadun ahabbu ilayhi al'udhr min Allah, hakuna yoyote ambaye anapenda kumpa udhuru mwingine, kumpa udhuru yani excuse mwingine kuliko Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anapenda sana, hakuna anayependa kumpa udhuru mwingine kama Allah subhanahu wa ta'ala. Min ajli dhalik, kwa ajili hiyo, yani kwamba Allah anapenda kuwapa ghera waja wake, ba'atha Allahu almursalina mubashirina wa mundhirin, Allah ametumiliza mitumi manabii wenye kupeana bishara njema kwa wale wenye kutii na kuja kuwaonya wale wenye kumwasi. Allah ametumiliza mitumi kwa nini? Apenda kutoa udhuru kwetu sisi, bimaana hamwadhibu mtu, hataki Allah muadhibu mtu bila kumteremshia nini? Mitumi na uongofu. Ndio Allah anasema rusulan mubashirina wa mundhirin, kisha lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Kwa nini Allah ametumiliza mitumi mubashirina wa mundhirin, akateremsha vitabu ili mja akose udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, aseme bana ma jaana min bashirin wala nadhir. Kisha anasema wala ahadun ahabbu ilayhi almidhatu min Allahi wa min ajli dhalika wa'ada Allahu aljanna, hakuna anayependa kusifiwa thana, hakuna anayependa kusifiwa zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo maana akaiweka pepo ili watu wazidi kumsifu, wazidi kumwomba jalla jalalu. Ndio maana akaweka pepo na akaiahidi kwamba mwenye kutii amri yangu nimemwekea pepo.
Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema sanandhuru asadaqta am kunta min alkadhibin. Kwa nini Nabii Suleiman alayhi salam aweke question mark, alama istifham juu ya maneno ya Hudhud mpaka ayahakikishe? Kwa nini asimwamini moja kwa moja? Ilikuwa anaweza kumwamini, lakini akaweka alama istifham kwamba hii habari yako wewe mpaka ifanyiwe uchunguzi. Anasema Ibn al-Jawzi rahimahullah ta'ala, wa innama shakka fi khabarihi. Nabii Suleiman alayhi salam alikuwa na shaka juu ya khabar aliyoletewa na Hudhud. Kwa nini? Lianna Suleimana ankara an yakuna lighairihi sultan. Suleiman alayhi salam haikuwa katika taswira yake kwamba kuna mwingine mfalme ambaye ni malik wakati wake yeye. Yeye alikuwa anajua mimi ndiye mfalme peke yangu, kwa sababu aliomba dua nyuma kule tuitaja. Aliomba dua gani? Rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Yeye alikuwa anaona yeye ndiye mfalme, kwa hivyo hakuna katika taswira yake kwamba kutakuwa na mfalme mwingine mbali ya mimi. Ndio maana akalipinga hili. Naam, baada ya Suleiman alayhi salam kuzungumza maneno haya, kitu gani alichokifanya? Ama kule kulihakikisha hili jambo alilokuja nalo Hudhud, alilihakikisha kivipi? Nabii Suleiman aliandika barua. Aliandika barua. Mbinu aliyotumia kuyahakikisha maneno ya Hudhud ni kuandika barua. Andika barua apelekewe nani? Hudhud, ili ahakikishe maneno ya Hud, apelekewe Balqis afwan, ili ahakikishe maneno ya Hudhud kuwa ni makweli. Anasema al-Imam al-Baghawi rahimahullah kwamba yule Hudhud baada ya kurudi Saba, wale wanajeshi wa Suleiman na Suleiman mwenyewe walikuwa wamefikwa na kiu ya hali ya juu, wakawa wanatafuta maji. Tulisema nyuma, baadhi ya mufassirini wanasema kwamba Hudhud alikuwa na uwezo kuweza kuona kilele cha maji yako wapi. Suleiman alayhi salam akawa na jeshi lake wanahitaji maji, akaja akawaonyesha mahali sehemu ya maji, majini wakachimba, na kuchimba kwao ilikuwa ni mara moja, si kuchimba kwa miezi, majini mara moja. Akionyeshwa maji yako hapo, anachimba, wakanywa maji. Baada ya kuwa ashateremsha kiu yake, akaandika barua. Barua yenyewe wanasema mufassirini kama Al-Baghawi anasema ameandika barua min Abdillahi Suleiman ibni Daud. Hii ni barua yatoka kwa Suleiman ibni Daud. Kwa hivyo tunafundishwa namna ya kuandika barua. Leo uandishi wa barua ni ule ule uandishi wa barua kutoka zamani. From to min Abdillahi Suleiman ibni Daud, barua inatoka kwa Suleiman mtoto wa Daud, ila Balqis, yapelekwa kwa Balqis malikati Saba, mfalme wa Saba. Na hapa tunapata faida moja. Mtume swalla sallam anasema katika hadithi ya Aisha, qala umirna an nunazzila an-nasa manazilahum, tumeamrishwa sisi tuwaweke watu kwa daraja yao, yani kila mtu umteremshe kwa daraja yake na hadhi yake na cheo chake. Mwanachuoni alim ana cheo chake, kiongozi mwingine ana cheo chake, kila ambaye na mahali patakikana mwanachuoni apelekwe mwanachuoni, asiwekwe mwingine. Na mahali mambo ya kidunia atafutwe ambaye ni mutakhasis wa pale mahali. Nabii Suleiman alayhi salam, jumla ya kwamba kitendo walicholetewa habari cha Balqis ni habari za kuudhi, wanaabudu jua.
Mwanamke amewamiliki kisha wanaabudu jua, ni habari za kuudhi hizo. Lakini angalia Suleiman alayhi salam alitambua kwamba huyu ni mfalme, na akatumia ile ile lugha ya mfalme. Hakumtukana, hakumwambia bwana, hakumwita kwa jina lake tu. Min nabii llahi Suleiman ibn Daud ila shaytanin rajimin Balqis. Hakumtukana, alimpatia kile kile cheo. Kule anayetambulika ni mfalme, na akatambua cheo chake kwamba huyu ni mfalme, kule anahesabika ni mfalme. Kwa hivyo hutokuwa wewe umekuwa mnyonge ukimtambua mtu hadhi yake. Huyu ni shekhe, ni shekhe tu, hata kama mimi sitaki awe ni shekhe, lakini Allah amemjalia ni shekhe. Hata nkamvua kampokonya ushekhe, siwezi kumpokonya, kwa sababu Allah ndiye amempatia cheo kile. Na ndio maana Mtume sallam alipoingia Makka, fathi Makka, alipomuona Abu Sufyan, kwa Abu Sufyan ni katika watu wakubwa, anatambulikana katika Makureish, alisema nini? Alisema man dakhala dara Abi Sufyan fahuwa amin, kwa sababu ana cheo yule, na yeye akampa cheo kile kile. Man dakhala dara Abi Sufyan fahuwa amin. Alikuwa akiandika barua kama tutakavyokuona, akiwaandikia wale wafalme wa Furs, wa Rum, wa Misr. Alikuwa akiandika ila adhimi Rum, ila adhimi Rum, adhim yani mfalme, na anajua wao wako kinyume na mwenendo wake, walikuwa wanaweza kuandika barua mtukane, lakini hii yaonyesha upole katika dawa na utambue mtu ile hadhi yake. Hata kama mimi na wewe sikubaliani, hatuelewani kimisimamo, lakini kwa vile katika jamii yako wewe wahesabika ni shekhe, hata kama wewe uko kinyume na mimi, lakini maadamu kule uliko wewe watambulikana ni kiongozi, lazima nikuheshimu kile cheo chako. Na ukimwendea mtu kama huyo, ukimfanyia dawa, ni rahisi kukubali kuliko kutumia uslubu wa fadhadha, wa nguvu na matusi. Mara nyingi utarudi patupu, utarudi patupu. Kwa hivyo aliandika barua min Suleiman ibn Daud ila Balqis malikati Saba, bismillahir rahmanir rahim. Akaandika bismillahir rahmanir rahim, assalamu ala man ittaba'a alhuda, amani kwa yule atakayefuata uongofu. Amma ba'd, ama baada ya utangulizi, fala ta'lu alayya, usijifanye una kibri mbele yangu, usijifanye mkubwa mbele yangu. Watuni muslimin, na kujeni mkiwa mumejisalimisha, kujeni mshakuwa mushaslimu. Watuni muslimin. Barua fupi sana, na hii ndio ilikuwa ada ya manabii. Manabii wanapoandika barua zao zilikuwa ni fupi, hawana kurefusha maneno. Anasema Qatada rahimahullah, wakadhalika al-anbiya'u kanat taktubu jumalan wala yutiluna wala yukthirun. Manabii walikuwa wakiandika jumla, wanaandika jumla fupi, wala hawarefushi wala hawataji mambo mengi. Barua wewe kama insha, soma tu ujumbe, risala imefika. Na ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uandishi wake, yani anapoandika barua, wa masahaba akiandika barua kupeleka wale umara, au hata katika mazungumzo yake sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni maneno mafupi. Utitu jawami alkalim, la taghdab, la taghdab, maneno mawili, la taghdab. Hadithi kubwa sana hii, imebeba mambo mingi. Usizifuate hasira. Watu wasema usikasirike, ni makosa kutafsiri hivyo. La taghdab. Ukisema la taghdab, usikasirike, ni tafsiri ya makosa. Sawa ni usizifuate hasira. Nani ambaye akasirika? Labda kikuta hiki ndio kikasiriki, kisichokuwa na akili. Lakini mwenye akili lazima atakasirika. Lakini usifuate zile hasira zinazokupeleka ukaua, ukapiga, ukavunja, ukatukana. Hiyo ndio kilichokatazwa. Ndio maana Alimamu Shafi anasema man istughdhiba falam yaghdab Fahuwa himarun, mtu ambaye atakasirishwa kisha asikasirike, basi huyo mpunda. Wewe ukasirishwa kisha usikasirike, mtu aje akupiga tu kibao cha kofi namna hiyo, wewe wafurahi tu, mashaallah, eh? Hakuna, lazima utakasirika, lakini kilichokatazwa ni usizifuate zile hasira zinazokwambia. Qala sanandhuru asadaqta am kunta min alkadhibin. Kisha anasema Allah subhanahu wa ta'ala, idhhab bikitabi hadha faalqih ilayhim thumma tawalla anhum fanzur madha yarji'un. Aya ya 28. Suleiman alayhi salam akaandika barua hayo tuliyozungumza, na nafsi context ya barua itakuja mbele, Allah subhanahu wa ta'ala ameieleza. Akaandika barua, kisha Suleiman alayhi salam akampa Hudhud, na akampa yeye Hudhud kwa sababu yeye ndiye alileta habari hizo. Kwa hivyo yeye ndiye mwenye kuchukua hilo jukumu, kwa sababu ajua hapo mahali alipowaona hao aliowaona. Idhhab bikitabi hadha, nenda na barua yangu hii. Kitabi bimaana bimaktub, kilichoandikwa. Faalqih ilayhim, wapelekee wao au watupie wao, Balqis na watu wake. Thumma tawalla anhum, kisha wape nyongo, yani ondoka pale ulipoiweka hii barua. Tawalla anhum, yani insarif anhum, ondoka pale mahali ulipo, kaa kando, bimaana tanaha anhum, kalia kando, utazame ile taswira itakwenda vipi, ile barua wataichukua vipi. Hakumwambia tupa kisha urudi zako, tupa kisha kaa kando uangalie tasarufati zao ni namna gani. Fanzur, utazame, madha yarji'un, watarudisha nini, yani natija ya hii barua watachukulia action gani. Kwa hivyo hapa Balqis amefanywa ni safir. Safir ni ambassador, amepewa ujumbe ambassador apeleke kule. Wa ni'ma safiru alhudhud, ni safiri mzuri sana huyu. Anasema Imamu Shanqiti rahimahullah, fabaatha hudhudan safiran, Suleiman akamtumiliza Hudhud kuwa ni ambassador ila Balqis wa qaumihi wa qaumiha, ila Balqisa wa qaumiha, akaipeleka kwa Balqis na wale watu wake. Kisha anasema wakanat safaratan muwaffaqa, alikuwa ni ambasada ambaye aliafikiwa katika safari yake. Ni kuonyesha katika da'wa alikuwa ni mkweli Hudhud. Ile safari yake haikuambulia patupu, ilikuwa ni safari ambayo Allah aliitilia taufiki ndani yake. Jaat bihim muslimina, ilikuwa ndio sababu ya wale kuja kwa Suleiman wakiwa wamejisalimisha, kama fi qawlihi ta'ala wa aslamtu ma'a Suleimana lillahi rabbil alamin. Takuja mbele huko. Mufassirun wanasema katika kuelezea namna ya yule Hudhud aliyoibeba ile barua, wanasema aliishika ile barua kwa minqar, minqar famu tayr, ule mdomo wake. Wengine wanasema waliishika kwa kupitia janah, alitia kwenye ubawa wake, Allahu a'lam, mpaka akaja kwenye kasri ya Balqis, tena akaingia kwenye sehemu ambayo yule Balqis kana yakhtali binafsi, ili binafsia ni sehemu ambayo ni private, haingii mtu kwenye hiyo rumu, hata wale sadana wake na wale hajib wake, wanajeshi wake, kwenye rumu yake haingii mtu huyo.
Sasa ile barua ilipotupa kule, yeye akashangaa, hii barua imekuja vipi hapa kwenye rumu yangu, na kwenye hii rumu haingii mtu. Ndege Balqis aliingia nayo kama wanavyosema mufassirin, waliingia kwenye ile kawa au kuwa. Taarifuna alkuwa? Nini kuwa? Ile tundu ambayo alikuwa ametoboa yeye kwenye rumu yake, lile jua linapenyeza ili wapate kuliabudu. Yule ndege alipita kwenye ile kuwa na barua akaitia ndani. Sasa yeye akashangazwa kwamba bwana, hapa ni mahali hakuingii mtu, ni mahali pake peke yake, private, hakuna mtu anaingia hapa. Hii barua iliingia vipi hapa? Kisha Hudhud akanaha, akakaa kando kwa adabu, na baada dhalik akaiona ile barua Hudhud nani Balqis, faakhadhathu, akaichukua, fafatahat, kaifungua. Akiifungua ndani anaona barua imepigwa na khatm, imepigwa na muhuri, stamp. Na hii ilikuwa ni ada kutoka zamani. Barua ikiwa barua haipigwi stamp, yule unayempelekea barua haichukulii umuhimu, naona hii barua haina uzito. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiandika barua, alikuwa ni sana tasia, wakiandika barua akipelekea wale muluk. Mmoja katika masahaba akamwambia Rasulullah, hizi barua kawaida wale Warum na Wafurs katika zile nchi ambazo wametangulia kiupande wa teknolojia, tukaweza kuita ni teknolojia na elimu, wao barua hawaipi uzito ikiwa haina muhuri. Kwa nini na wewe utengenezi muhuri wako? Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akatengeneza khatam, pete, Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akachonga pete ambayo imeandikwa Muhammadun Rasulullah, na katika kuandika pete yake hakuandika Muhammad juu kisha Rasul katikati kisha Allah akaiweka chini, kwa sababu pete ni sehemu ndogo, ni sharti uandike neno moja moja, moja juu, kati, chini, Muhammad Rasulullah. Yeye aliliweka jina la Allah juu ili kulipa heshima jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndio akatengeneza pete yake, akiandika barua anapiga ile stamp ili anayepelekewa ajue kwamba hii barua ni barua muhimu, yatoka kwa mtu muhimu. Basi Balqis akafungua, akaiona ile barua imepigwa stamp, akaisoma. Ndani yake nasu arrisala, hiyo mbele iko mbele, tutakuja kuitaja. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa'tuni muslimin. Baada ya kuisoma hiyo barua, fajamaa umaraaha, akawakusanya wale viongozi wake, wa wuzaraaha, na mawaziri, wa kubaraa daulatiha, na wale wakubwa wa nchi. Hizi ni akhbari ambazo mufassiruna wanataja. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qalat ya ayuha almala inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Hii ndio barua yenyewe. Qalat, akasema Balqis, ya ayuha almala. Kalimatu almala, neno mala inakusudiwa ashrafu alqaum, wale watu wakubwa, yusamma mala. Hata katika suratu Al-An'am, qala almala'u min qaumi fir'auna, qala almala'u, qala almala'u. Unapoona neno almala katika Qur'ani, maksudio yake ni watu wakubwa wale, kubara, ashraf, si watu wa kawaida. Usije ukasema qala almala'u wakasema group. Almala yani hum ashrafu alqaumi wa kubarauhum. Ya ayuha almala, enyi watu watukufu. Akisema hali ya kuwa anashangazwa kwa kile alichokiona katika rumu yake.
Au katika sehemu yake ambayo yatakhalla fihi. Inni ulqiya ilayya kitabun karim, mimi nimeletewa barua au maandishi, kisha akayasifu kitabun karim, kitabu kisha akakisifu kwa sifa ya karim. Karim ni nini? Yani jalilul qadri, jalilu alqadri, kitabu au barua ambayo ina hadhi, ina cheo, ina manzila kikubwa, manzila kubwa. Min akbari muluki al-ard, yaonyesha hii barua yatoka kwenye mfalme ambaye ni mfalme mkubwa zaidi. Ni inajiona ni mfalme, kumbe yaonyesha kuna mfalme mkubwa zaidi, maanake ina na khatmu. Mufassirin wanasema Balqis aliisifu hii barua ya Suleiman akaiita ni karim, sababu ni kwamba liannahu kana makhtuman, kwa sababu ilikuwa na muhuri, stamp ile, ndio akaitwa ni karim. Au karim bimaana hasan, nzuri, fahuwa hasanun ma fihi, kulingamana na yale yaliyomo ndani kwenye barua ni maneno mazuri, maneno mazuri sana yalikuwa ndani. Au sharifun li sharafi sahibihi, hii ni barua tukufu kwa sababu yule aliyeiandika ni mtu mtukufu. Au karimun kwa sababu sudira bi bismillahir rahmanir rahim, kwa kuwa imeanziliwa na bismillah ndio ikaitwa, akaisifu kwa sifa ya karimu. Kwa hivyo Balqis akawasomea wale watu wake ile barua iliyomo ndani, akiwaambia innahu min Suleiman, hii barua yatoka kwa Suleiman, wa innahu bismillahir rahmanir rahim, na naanza kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Alla ta'lu alayya, ay alla tatakabbaru alayya, msinifanyie kiburi. Wala tataadhamu wala tatarafa'u, msijifanye mko juu, msifanye muna kibri, muna ghatrasa. Waatuni muslimin, na nataka haraka muje kwangu hali ya kuwa mumejisalimisha. Ibn Abbas anasema muslimina yani muwahidin, muje mukiwe mushasilimu, muachane na hiyo ibada yenu mnayoifanya ya kuabudu jua. Hiyo ni barua ya kutishia, hiyo maneno ya kutisha fil haqiqa. Balqis alipoipata ile barua hakuificha, akasema wacha mbaki nao mwenyewe. Aliwasomea wale watu wake, na ulama wamezungumza mambo mengi kuhusu Balqis. Khulasa ya maneno ya wanavyoni wanasema katika wanawake ambao walikuwa na hikma, dhaka na fitna wa hidq, huyu ni mmoja. Balqis alikuwa na hikma. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ni ada ya Waarabu, mwanamke hawezi kuwa mtawala wa mahali, mwanamke hawezi kutawala, mwanamke hawezi kutawala. Hii ilikuwa niyo haja ya Waarabu, na watu wa Yaman ni Waarabu, lakini kuanzia watu wa Saba kumchagua huyu mwanamke awe kiongozi ni kwamba wao wenyewe walikuwa wamemwamini lirajahati aqliha, kwamba ana akili razini, akili ambayo ya aql shaghal, aql waqat, akili ambayo inatembea, yani ana tasarufati nzuri. Na kuonyesha udhakaa wake ni kwamba hii barua alipoipata hakunyamaza, aliwaita watu. Tena aliwaita watu gani? Aliwaita wale wakubwa wenye busara, watu watukufu. Bwana, mimi nimeletewa barua. Na hii inatufundisha shura, umuhimu wa jambo la shura. Yani mtu asiwe ni mwepesi kutoa hukumu yeye mwenyewe, yatakikana awaite wenzake, bwana njoo bwana, kuna kadha kadha kadha, wasemaje? Hebu nipe ushauri. Usiamue tu kwa kichwa chako ukafanya jambo, mara nyingi utakuja kuharibu. Ndio maana kuna hadithi ambayo fi sihhati kalam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma khaba man istakhara, Hatoki patupu yule ambaye kwamba ataswali istikhara, yani ataomba ushauri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pengine anasema si hadithi fi sihhati hadha alkalam wa nisbatihi ila nabi sallam fi yani kalam, yani mtu hatoki patupu, lakini ala ayati hali ni maneno sahihi kabisa. Mtu hatoki patupu anapotaka ushauri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama nadima man istashara, na mtu hajuti ukitaka ushauri. Siku zote ukitaka ushauri katika jambo hujuti, lakini ukiwa ni mwenye kuamulia kwa kichwa chako siku zote utakuja kujuta baadaye. Na hili ni jambo mujarrab, yani usiwe ni mwepesi wa kuchukua uamuzi katika jambo. Umetokewa na jambo la hatari au ni kadhia masiria, jambo ambalo ndani yake kuna fitna pengine inaweza kutokea, basi kaa chini, tukua wale watu ashabu arrai sadid, ahlul halli wal aqd, watu wenye fikra zilio na mabongo iliyoiva, kwamba bwana kuna kadha kadha, wanipa nini wazo wako, wazo lako. Usiwe ni mwepesi kuchukua uamuzi. Sasa na katika Qur'ani vile vile tumefundishwa hivyo. Kuna sura saa kama inaitwa suratu Ash-Shura. Suratu Ash-Shura, ndani Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa amruhum shura bainahum. Waumini sifa yao ni kwamba wana tabia ya kushauriana, na Mtume swalla sallam ndivyo alivyokuwa katika mambo mingi, alikuwa akitaka ushauri kwa masahaba, na yeye ni Mtume alayhi salatu wassalam, huteremshwa na wahi, lakini mahali ikiwa hakuna wahi, hajateremshwa wahi, alikuwa akitaka ushauri kwa masahaba. Bwana, wataka kambi tufanye wapi ya vita? Kwenye vita vya Badr tuweke wapi kambi? Maanake yeye alikuwa tayari ashatia kambi mahali, ashaweka kambi. Mmoja katika masahaba nafikiri aitwa Al-Mundhir sijui bin Nan, akamwambia Rasulullah, hii kambi ulioweka hapa ni wahi umeteremshiwa ukae hapa, ama ni harbun wa makida, ni vitimbi vya kivita na siasa za kivita? Akamwambia bali ni ra'yun wa harbun wa makida, ni kifikra zangu naona hapa ndipo mahali strategic, mahali pazuri hapa. Basi akamwambia bana, mimi naona hapa si mahali pazuri hapa. Twende wapi? Twende pale kuna kisima cha maji, najua ni kali, watu watataka kunywa maji, kisima kikiwa wamekuja kukishika wale makafiri, tutashindwa kuteka maji sisi. Kwa hivyo twende tukaweke kambi pale, tunywe maji kwanza mpaka tushibe, tuwanywishe na wanyama wetu washibe, tutie kwenye vyombo vyetu tujaze, kisha kile kisima tukimaliza tukitie teremshe mawe kule, makafiri wawe hawana mahali pa kupata tama la maji. Mtume akasema hii ndio rai, hadha huwa rai. Akateremka kwa rai ya yule sahaba. Na waqai nyingi hatuna wakati wa kutaja vile Mtume sallam alikuwa akitaka ushauri kwa masahaba zake ridwanullahi ta'ala alayhi. Sasa Balqis alipokwisha kuelezea wale kaumu zake habari aliyoiletewa kutoka kwa Suleiman, wale wafuasi wake waliposikia ile habari na yaliyoandikwa kwenye ile barua ambayo ndani yake kulikuwa na balagha ya hali ya juu, maneno mafupi, mpaka ulama wanasema lam yaktub ahadun bismillahir rahmanir rahim qabla Suleiman alayhi salam, hakuna yoyote aliandika bismillahir rahmanir rahim kabla ya Suleiman. Yani Suleiman ndiye mtu wa kwanza kutumia neno bismillahir rahmanir rahim. Tuko pamoja? Man awwalu man kataba bismillahir rahmanir rahim? Aina kataba? Fi risalatihi ila ma huwa nass ar-risala? Innahu min Suleiman, innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa'tuni muslimin. Anasema Abdurrazzaq fi al-Musannaf, al-Imam Abdurrazzaq as-San'ani, Chuoni katika wanavyoni wa Yaman wa zamani, katika kitabu chake Al-Musannaf asema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anapoandika risala alikuwa akiandika bismika Allahumma, bismika Allahumma, bismika Allahumma, hatta nazalat hadhihi al-aya. Ilipoteremka hii aya katika suratu An-Naml, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim, anasema fakataba bismillahir rahmanir rahim, akawa anapoandika barua yeye huandika bismillahir rahmanir rahim. Hata ile wathiqa ya walioifanya ile iliyoandikwa kwenye sahifa iliyoandikwa kwenye astari al-Kaaba, ile boycott waliofanyiwa Banu Hashim, iliandikwa bismika Allahumma. Alaysa dhalik, mpaka wale wadudu wakaja wakala ile wathiqa mpaka wakabakisha ile neno bismika Allahumma peke yake. Hamza akaingia kwenye bait baada ya wale Makuraishi kuwafikiana kuvunja ile qatia walikuwa wameafikiana. Hamza akashika kile kipande kilichobakia na akawafanyia kejeli Makuraishi kwamba Allah anataka kuvunja kibri chenu na ghatrasa yenu. Mdudu amekula kila kitu, lakini isipokuwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuja kula ile dhulma yenu mlioiandika kuwafanyia Banu Hashim, isipokuwa neno la Allah subhanahu wa ta'ala peke yake likabakia. Inna Allaha qad qahara jabarutakum fa sallata al-ardha faakalat kulla shay'in illa isma Allah jalla wa ala. Kwa hivyo yaonyesha umuhimu wa bismillah. Ndio tukataja hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullu kalamin la yubda'u fihi bi bismillah fahuwa ajdham, maneno yoyote ambayo hayaanzilishi kwa bismillah, basi hayo maneno hayana baraka ndani yake. Wa fi sihhati alhadithi kalamun kama asharna qabla qalil. Tunapata faida mbili muhimu katika hii nasi ya barua ya Suleiman. Faida ya kwanza, mashru'iyatu ba'thi ar-rasail ila al-muluki wal-umara lida'watihim ila al-islam al-haq. Tunapata ni sunna kuandika barua, kutumwa barua zitumwe kwa wale viongozi walinganiwe katika dini ya Uislamu. Hii ni sunna. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiandika barua katika amal wufud sana tasia, kana yaktubu rasail wa yab'athuha ila al-umara, akiandika barua akipeleka mfalme wa Furs, mfalme wa Rum, mfalme wa Misr Muqawqis. Mmoja katika barua aliyoandika, aliandika kumpelekea Adhim ar-Rum, kasema min Muhammadin rasulillah ila Hiraql Adhim ar-Rum, assalamu ala man ittaba'a al-huda, amma ba'd fa inni ad'uka bidi'ayati al-islam, aslim taslam yutika Allahu ajraka marratayn wa in tawallaita fa innama alayka ithmu al-arisiyin. Aslim taslam, silimu usalimike. Wa in tawallaita, ukipanyongo kama utaki, ukislimu, yutika Allahu ajraka marratain, talipa mara mbili ujra. La utakupa nyongo utaki kusikia, fa innama alayka ithmu al-arisiyin, yani na wewe utakuja kupambana na adhabu kama waliopambana na wale waliokuja kabla yenu. Allah tawarishia adhabu. Kunao waliokubali rasail na wengine wakatuma hadia sawa apelekewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna wengine walikata barua ya Mtume alayhi salatu wassalam. Man hadha? Ni mfalme gani alikata barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nani alikata barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nani akwambia huko? Naam, Kisra maliku Naam, force. Alipokata barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mazzaqa Allahu mulka, Allah upasue ufalme wake kama alivyopasua barua yangu. Na naam, dua ya Mtume ikitoka hairudi. Famazzaqa Allahu mulkahu. Naam, kuna mtu asema oh. Kwa hivyo ni faida tunayoipata mashru'iyatu ba'th ar-rasail, watu watume barua kuwatumilia wale wafalme, na si lazima mfalme yoyote unamuona ana inhiraf, ametoka kwenye barabara ya sawa, ana makosa, mwandikie barua umpelekee. Na haya ni mambo tumeyaona sisi kwa baadhi ya mashekhe zetu hapa. Sheikh bin Umar Allah yarhamu, kunazo barua alikuwa akiwaandikia watu, ama sio, ziko mpaka leo. Hii ni sunna ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kuwalingania watu, kumfanyia dawa. Ni gawa kiasi Muislamu, ni sawa Muislamu ametoka kwenye barabara ya sawa, taktub lahu risala. Na hii ilikuwa ni uslubu wa heshima, yani hata yule unayempelekea barua mara nyingi huwa si rahisi kufanya kibri ikiwa hakuikubali, lakini na hato react vibaya kuliko kumshambulia moja kwa moja. Mara nyingi atafanya kile kiwi cha kibinadamu, pelekea rasail. Sheikh bin Baz rahimahullah ta'ala lahu rasail kathira, tumana rasail sehemu nyingi sana, lingania watu kwenye tauhid, kuna makosa wanaoyafanya watu wanabainisha. Faida ya pili tunayoipata mashru'iyatu tasdiri alkutubi bilbasmala, ni katika uandishi wa vitabu yatakiwa ukianza uanze na bismillah kama alivyoanza Suleiman alayhi salam. Na ndio maana kitabu cha Al-Kabair cha Sheikh Muhammad bin Wahhab tumesoma juzi, alianza bismillahir rahmanir rahim wa bihi nasta'in, bismillahir rahmanir rahim wa bihi nasta'in, taasiyan bi kitabillah, kufuata kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala Qur'ani, kwa suratul Fatiha imeanzishwa na bismillah. Sasa baada ya Balqis kusoma ile barua, Balqis baada ya kusoma ile barua akawaita wale watu watukufu katika kaumu zake, akiwaambia qalat ya ayuha almala aftuni fi amri ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun. Akasema Balqis, ya ayuha almala. Tushamaliza kusema maana ya almala. Ma maana almala? Man maana almala? Ashrafu alqaumi wa kubarauhum, enyi watu watukufu, aftuni fi amri, nipeni fatwa. Akatumia neno fatwa, aftuni. Sisi tunajua fatwa ni katika masala ya kifiqhi, masala ya kielimu. Kuna suala huelewi katika masala ya dini, unataka ufahamishwe, lakini yajuzu hadha katika lugha ya Kiarabu kwamba mtu anataka kufahamisha jambo lolote, ukaita ukamwambia aftuni au aftini, nipe fatwa. Si kwamba akupe hukumu, hata ushauri wake vile vile, ushauri vile vile unaitwa fatwa. Yani Balqis akawaambia watu wake, ya ayuha almala, enyi watu wangu, aftuni, nipeni ushauri, fi amri, katika jambo hili la hatari, jambo muhimu. Na hili jambo akalinasibisha na nafsi yake, fi amri. Hakusema aftuni fil amri, fi amri, katika jambo langu mimi. Kwa nini akasema fi amri asiseme fil amri? Nani atajibu? Naam, kwa sababu yeye ndiye mfalme. Hiyo ndio jawabu ya pili, ndio ya sawa. Barakallahu fik. Ngoja tumpe zawadi huyo, nikupe 100 ama 50 itakutosha vipi? Ha?
Wewe ni mtoto bwana, mimi mkubwa bwana. Haya. Naam. Kwa nini? Kwa sababu ile barua imeelekezwa kwake, yeye ndiye mkusudiwa mkubwa wa ile barua, hawakutumia watu wake. Sasa yeye ndiye mwenye, huwa sahibu alqarar, yeye ndiye mwenye kuchukua qarar. Lolote atakaloamua ajue amechukua dhamana. Huwa alladhi, hiya allati tahammalat tabi'at, yeye ndiye amebeba jukumu ya ile ushauri atakaotoa. Akisema twendeni tukasagane na yeye tukapambane, ajue yeye ndiye amekwenda kuwapeleka kuangamia. Kwa hivyo, enyi watu, nipeni ushauri katika jambo langu hili. Ma kuntu qati'atan amran, mimi sikuwa ni mwenye kupitisha jambo lolote. Yani ma kuntu qadhiyatan amran au mubriman amran, sikuwa ni mwenye kupitisha uamuzi wowote katika mambo. Hatta tashhadun, ay hatta tahdhuruna indi, mpaka muje mbele yangu. Watushiruna ilayya bira'yikum, na munipe ushauri mawazo yenu mtasemaje. Hapa Balqis aliposema ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun, yaonyesha ilikuwa ni ada yake huyu kwamba hapisi amri, hapitishi amri isipokuwa mtaki ushauri. Na hii ni katika mojawapo ulama wametaja dhakaa aliyokuwa nayo huyu Balqis. Alikuwa na akili sana mwanamke. Mojawapo katika ya mambo yanayoashiria akili yake ni kwamba katika mambo yake yote yeye hapitishi amri yake. Na hapa akaonyesha, yani yaonyesha umuhimu kwamba kiongozi yoyote asiwe ni mtu istibdadu rai, an yastabidda bira'yihi, kwamba lazima apitishe ile amri yake. Ma yuridu an yastashir, hataki kutaka ushauri. Haitakiwi kiongozi kuwa namna hiyo. Anasema Ibnu Atiya rahimahullah, hadhihi alibara, hii ibara aliyotumia Balqis kusema ma kuntu qati'atan mpaka mwisho, tu'dhinu, yani tadullu, inajulisha kwamba bianna dhalika da'buha wa adatuha ma'ahum, hii ilikuwa ndio ada na desturi yake katika kuamiliana na wale watu wake. Alikuwa hapitishi amri mpaka awashauri. Anasema fakanat aqila, alikuwa ni mwenye akili, mwenye busara, hakima, mwenye hikma, mustashira, alikuwa ni mwingi wa kutaka ushauri. La tukhatiru, alikuwa hataki mambo kuingia kwenye hatari wala kubahatisha bahatisha mambo. Limasalihi qaumiha, ili kuchunga maslaha ya kaumu yake, yani anachunga maslaha ya kaumu. Tapatia mfano tu mimi leo katika nchi ya Sudan. Sudan sahihi kuna vita, sijui kama kuna wengine wanajua, wengine hawafuatilizii kama habari. Sudan kuna vita sahihi, na katika nchi ambazo zilikuwa zinapenda amani sana, watu wenye Uislamu, watu wanapenda amani, watu wanapendana, Sudani ni moja katika nchi. Ni watu wakarimu sana, watu wana huruma tena especially, yani kwa kila mtu, hawana jinsia moja, na wao kwa wao ni zaidi. Mwaka wa 2019 au 18 lilizuka zuka fujo kidogo kuhusu masala ya kupinduliwa ya Bashir, rais alikuwa kwa Bashir. Na siku zote ukikhalifu sharia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utapata taabu. Ukienda kinyume na sharia ya Allah utapata taabu, wallahi tena duniani na akhera. Sisi tumekatazwa sisi kutoka kwenye taa ya viongozi, hata kiongozi akiwa mdhalimu tumeambiwa tuwe na taa. Mwate afanye dhulma zake, kuna siku atasimama mbele ya Allah subhanahu na dhulma zitaisha. Maadamu hamuna uwezo wa kumtoa, Yatakana usubiri. Aya, hadithi nyingi zimekuja katika Sahihain takriban 40 zatufundisha masala ya kutii ulati al-umur, wa in jaru wa in dhalamu wa in akhadhu malak wa darabu dhahrak fasma' wa ati'. Lakini siku zote neema huwezi itambua mpaka ikukose. Ukishaitoka ile neema ndio utakumbuka mimi nilikuwa kwenye neema. Wakaenda wakaenda mpaka wakamtoa Rais Bashir. Maisha yalikuwa magumu, Bashir yuko na maisha yalikuwa magumu, lakini yalikuwa na afadhali. Sasa baada ya kuondoka, hayo maisha yalivyokuja kugeuka, la ilaha illa Allah, maisha yakawa magumu vibaya sana. Mkate ulikuwa ukinunua kwa sumni, mkate wa aishi ule wa round uitwa aishi, mkate kama mofa hivi, mkate wa bofulo, lakini sumni, pengine kwa pesa ya kwetu kama sumni. Wakati wa Bashiri ilikuwa ikiuzwa sumni, ikipanda ikipanda ilikuwa ni shilingi, ilifika mpaka ikafika kwenye 100, 150, 200, kahupanda baada ya Bashiri kutoka. Sasa zaidi ya junehi 500 kikate kama hichi, na hakuna mikate haipatikani. Siku ile ilikuwa iko tele, haina kazi. Sasa huo mkate pia na senti zako huwezi kununua, hakuna mikate. Sasa wameshika wakakosana wao kwa wao. Sasa kila mmoja atakaye uongozi, wawili, sema mimi ndiye kiongozi, yule sema mimi ndiye kiongozi. Sasa wamekuwa huuana wao kwa wao, kumalizana kweli kweli. Ile huruma na imani iliyokuwa kabla iko wapi? Imekwisha kupotea. Sasa kwa kutofikiria athari mbaya ya kupigana na kukimbilia mtu kutafuta madaraka na uongozi, kutojali wale jamii, ndio mambo yaliyopelekea yale. Watoto wadogo wanauliwa, wanawake wanauliwa, na hayo yalikuwa hakuna kabisa. Huwezi pata Sudani, Msudani anamuua Msudani mwenzake, hakuna hilo. Lakini sasa wanauana kama nzige, kama panzi, yani kuua kiukatili, hakuna huruma. Tamthili, kata mtu kama kumkata mbuzi kwenye buchari, na ni Waislamu kwa Waislamu. Hawa mwangalie mwanamke huyu hakutumia force, akasema twende tukapambane, kwa sababu alijua mimi nikienda kupambana naye, ile barua ilikuwa ishampatia picture kwamba huyu aliandika barua, mimi simuwezi huyu, na nikijaribu nitahatarisha maisha ya watu wangu, nitakuwa ni wenye kuangamia. Akawauliza watu wake, nipeni ushauri tufanye nini? Mimi siwezi pitisha amri mpaka nyinyi muhudhurie, mutoe rai yenu. Hii aya inshallah tutasimamia hapa, kisha tutasikiza uamuzi inshallah tukiwa hai kesho wa hawa almala ashrafu alqaum walitoa rai gani? Balqis ataka ushauri, taka nini? Je, na wao wana akili kama Balqis ama nzito za kondoo, wataka kwenda kupambana na ukuta? Inshallah naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.